Naam, uhali gani mwana wa michezo popote ulipo, karibu tena kwenye media hii ya The Tanzanian Sports Journalist. Kama hii ndio mara ya kwanza kutufuatilia, basi ni kuombe ufanye kitendo cha kusubscribe YouTube channel hii ili moja kwa moja wewe wa kwanza kupokea zile update zote za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa sasa wapo kwenye marekebisho ya kikosi kuelekea msimu ujao wa soka wa 2025 2026 ambapo Simba Sport Club wameingia sokoni kutafuta wachezaji kadhaa ambao watakwenda kuwatumia katika msimu ujao wa soka wa 2025 2026. Sasa taarifa zinaelezea kwamba Simba Sport Club wamelenga macho yao kwa nyota kutoka katika kikosi cha KCCA FC ya kule nchini Uganda, Usama Arafat Kiza mwenye umri wa miaka 20. Mchezaji huyo anaonekana ni moja ya vipaji vinavyong'ara sana huko nchini Uganda. Sasa ameingia kwenye rada za kutakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Yote ni katika kujiimarisha kuelekea msimu ujao wa soka wa 2025 2026. Nyota Arafat Kiza anacheza nafasi ya winga wa kulia. Sasa Simba Sport Club bwana wametuma ofa ya kutaka kumpata nyota huyo kutoka katika kikosi cha KCCA FC. Wao KCCA FC wamesema ya kwamba wapo tayari kumuuza nyota huyo, lakini ni kwa bei isiyopungua dola za Kimarekani 170,000 ambayo kwa shilingi za Kitanzania ni zaidi ya shilingi milioni 440. Sasa KCCA wanataka milioni 440 ili mradi kuweza kumtoa nyota wa huyo Usama Arafat Kiza. Ikumbukwe ni nyota wachache sana ambao wanatokea Uganda wanakuja kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC Premier League. Ukiachana na Khalid Aucho ambaye anakipiga kunako kikosi cha Young Africans, hakuna mchezaji mwingine anayetokea Uganda ambaye anawaka kumliko Khalid Aucho. Sasa je, Usama Arafat Kiza atakuja kuwaka ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League?